Jamaa,
Bwana, hawa ni mashabiki wa klabu ya Simba wakiwa nje ya jumba hili la New Amaan Complex kwa ajili ya kusubiri mechi kubwa kabisa, mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wanaimba kwa furaha wakiamini Simba atakwenda. Kumbuka Simba hapo nyuma kwa goli 2-0.
We nani?
Yupo na mashabiki hapa, hebu sikiza wanavyoimba bwana.
We nani kwani jamaa?
kwani jamaa, We nani?
We nani? We nani kwani jamaa?
We nani kwani jamaa?
Mwarabu amelewa na buruza miguu.
Mwarabu amelewa anaburuza miguu.
Bekani amelewa na buruza miguu.
Bekani amelewa anaburuza miguu.
Waje waje tunataka waje.
Waje waje tunawataka waje.
Waje waje tunataka waje.
Waje waje tunawataka waje.
Nasema Tanzania
Wataondoka bila kuaga.
nasema Tanzania,
Wataondoka bila kuaga. Wataondoka bila kuaga.
nasema Tanzania.
Wataondoka bila kuaga.
Nasikia kelele huko wanalia,
Nasikia kelele huko wanalia.
nasikia kelele huko wanalia.
Nasikia kelele huko wanalia.
Oh, kwani vipi jamaa?
Nyama anafanya yake.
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 Bwana, kwenye hapo hapo mnyama anafanya yake, pengine ujasiri mnaotoa wapi? Nyuma ya goli 2-0, alafu wale ni Waarabu, moto kweli kweli.
Ya, kwa kweli kwanza kwa majina nijitambulishe, naitwa Juma Yusuf Masasi maarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Simba. Hakuna kinyago mwingine zaidi ya mimi hapa. Najiamini kutokana na mwendelezo wa timu yangu toka tulivyoanza hadi hivi sasa, hatujafika kwa bahati mbaya. Tungekuwa timu mchekea mchekea tungeshatolewa kama wenzetu upande wa pili siku nyingi, kiasi kwamba wao wenyewe waisha sawa kama walikuwa kwenye michuano ya CAF. Simba Sports ni timu ina uongozi wenyewe, wachezaji wako fiti, wako vizuri, tunajiamini, tunajimwambafai. Kwa kweli Simba ni nzuri. Tumefungwa magoli mawili ugenini, lakini nilikuwa ugenini, sio nyumbani. Tuna timu ambayo tunaamini kabisa Simba Sports ikiwa nyumbani, ikiwa Tanzania, iwe Benjamin Mkapa, iwe uwanja wa Amani, bila shaka tuna uwezo wa kupindua matokeo na kushinda. Sisi tumekuja kushinda, tumekuja kuchukua kombe bila kuuza sura. Watu wametoka Tanga, Lushoto, wametoka Bukoba, Mwanza, sio kinyonge Simba Sports. Sisi tunatembea kifua mbele kutokana na timu yetu jinsi ilivyokuwa ina performance nzuri. Kwa hiyo naamini kabisa kama Kinyago Tabata, Wazanzibari wote, Watanzania kwa ujumla hawatatuangusha. Simba Sports hii ina uwezo wa kufanya makubwa. Ukiona mtu yote kavaa jezi alafu yuko kinyonge, huyo sio Simba Sports. Lazima tutembee kifua mbele kwa sababu tuna uhakika wa timu ina uwezo wa kufanya vizuri pasipo na shaka yoyote. Goli mbili sio shida kwa Simba Sports, tuna uwezo wa kupindua na kuongeza jingine. Mwarabu akiwa kwake sio hapa kwetu. Kombe limekuja Tanzania, kwa nini tuliache liondoke? Tutakuwa tumekosea mpira, tumekosea heshima ya mpira wetu.
Kinyago, umeathirika kwa kiasi gani kutokucheza uwanja wa Mkapa?
Naweza nikasema ya kwa Mkapa, changamoto ya kwa Mkapa kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa unachukua mashabiki takriban 60,000. Kwa hiyo changamoto kubwa kwa Benjamin Mkapa, sisi kwanza Simba tulikuwa tunajua tunapata mapato mengi zaidi na pia tuna performance nzuri zaidi pale, lakini ukiacha Benjamin Mkapa, viwanja vya kisiwani hapa napo ni nyumbani, tumeenda nusu finali kupitia hapa. Kwa hiyo hatuna shaka, tunajua hapa tuko Tanzania, Wazanzibari hawatatuangusha, tunafanya jambo kubwa hapa, tunachukua kombe. Ndio maana slogan zetu ambazo tulianza nazo, ubaya ubwela imeenda. Hii tunavuka na tumevuka kweli. Saa hizi hii tunabeba na tunabeba kweli kweli. Tumezamilia kuchukua kombe hii, tumezamilia kweli kweli.
Bwana, wewe umechezema Simba vipi? Imani ipoje?
Kwanza kwa majina naitwa Saidi Kikwiji Chuma, kamanda wa Ubaya Ubwela, anawakilisha wekundu wa Usambara Lushoto. Mimi nasemaje, haijaisha mpaka iishe. Kule kwao wametufunga goli 2, lakini kikanuni ya mpira tunasema ni kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tunacheza kwetu. Watu wameongelea mambo mengi kuhusu sijui uwanja wa Mkapa sijui na nini. Watu wamesahau kama hapa ndio tumetupeleka fainali hapa. Kwa hiyo mimi sioni sababu yoyote ya watu kunyongea na nini. Mimi naamini watu kusongeleka labda kutocheza Mkapa ni ile kwa sababu tumezoea na Simba hii tuifanye kama Simba Day yetu, kama sherehe yetu, kwamba tumezoea kujaza viwanja, CAF wanatujua, tunaingia uwanjani kwa viingilio vyetu. Lakini kwa upande wa performance naamini leo tunapindua meza na tunachukua ubingwa, kwa sababu kwanza kuna mambo makuu matatu. Leo nchi ni jambo la kinchi. Mheshimiwa Mwinyi yuko uwanjani kama mgeni rasmi. Cha pili, Mama Samia amesapoti sana kuhusu michezo. Mpaka sasa hivi tumefanya makubwa sana kwenye nchi yetu kuhusu mambo ya michezo, kuanzia timu ya taifa, ya wanawake, ya wanaume na vilabu.
Hususan Simba ambao wamekuwa kama balozi wa soka la Tanzania. Kwa hiyo naamini wachezaji pia, kwa sababu hiyo ndio kama shamba lao, miguu yao yani ndio kama shambani kwao.